Naomba nisisitize mambo machache. La kwanza, sisi ni maafisa habari. Tumeanza kuona dalili za kuvuja kwa siri za serikali. Na hii sio excuse ya wewe kutotoa taarifa. Siri za serikali zina utaratibu wake. Kama ni barua ina utaratibu, inagongwa muhuri wa siri. Tumeanza kuona nyaraka za siri zinavuja. Na waombeni maafisa habari, wavujishaji tusiwe sisi. Kwa sababu kwa bahati nzuri uwekezaji uliofanywa na serikali katika usalama wa mtandao, ukifanya hivyo tutajua. Mnanielewa vizuri? Sasa wameanza baadhi ya watumishi wa umma nao wanavujisha nyaraka za siri mitandaoni. Msifanye hivyo. Na maafisa habari mkirudi hapa, nyinyi ndio maafisa mawasiliano kwenye taasisi zenu. Pelekeni ujumbe huu kwa watumishi wote wa serikali, waache kufanya hivyo. Kwa mtumishi wa serikali ukifanya kosa, cha kwanza unapoteza kazi yako, cha pili una kesi ya jinai. Sikutishi, ndio sheria ilivyo. Haya sisemi ya kwangu mimi, si ndio RPC? Sio ya kwangu mimi. DC, sio ya kwangu hayo, ni mambo ya sheria. Ukivujisha taarifa za serikali, tukiingia tena siku hizi teknolojia ilivyokaa vizuri, nataka niwaambieni wale jamaa wale wataalamu wa teknolojia wale, wakipewa bwana nyaraka hii imevuja, tunataka kujua ni nani, nakwambia ni dakika 2 hazipiti. Linakuwa ni swala tu la kujua yuko wapi tukamuokote. Wenyewe wana lugha yao wanasema tukamuokote. Kujua tu yuko wapi tukamuokote, twende naye aende akajibu mashtaka yake. Acheni kuvujisha siri za serikali. Sawa jamani? Na mimi nitasikitika sana siku nikisikia kwamba afisa habari ndiye anavujisha siri za serikali. Mimi huwa natukana tukana kwenye mitandao. Nawaambia vijana msinitukane, mtapatikana, hawasikii. Juzi akina Afande Misime wamekusanya mpaka sasa wanafika karibu 80. Mle ndani kuna watoto wa maskini wanahangaika vijana, hawana mbele hawana nyuma. Kisa tu kahamasishwa na mweu mmoja huko, basi na yeye ana bando la bure, kaingia hapo anatukana matusi. Utashikwa. Yaani teknolojia ilikofika, huwezi ukatukana mtandaoni alafu kabaki salama. Utajulikana. Na leo nasema na Afande Misime yule pale na RPC huyu hapa. Na bahati mbaya wanaowapotosha vijana wanakwenda kuchagua vijana wanyonge wanyonge wanaotoka kwenye familia masikini, wale wanaohangaika kutafuta maisha masikini ya Mungu, badala waelekeze kwenda kutengeneza pesa, kupata hela kutoka kwenye hatua walionayo waende juu, wanakwenda kuwafundisha uhalifu. Ukifanya uhalifu utakamatwa. Ufanye uhalifu ukiwa mtumishi wa serikali, ufanye uhalifu usipokuwa mtumishi wa serikali, utapatikana. Sasa nikisema hivyo mnaniacha kule naenda natukana, lakini nishawaambia. Nilisema mimi mapema mwaka jana mwezi wa 10, wa 9 nafikiri, vijana tumieni mitandao vizuri, msitumie mitandao kama genge la kurundika matusi. Hakuna atakayetukana mtandaoni asijulikane. Hawajanisikia mpaka saizi wameshakamatwa zaidi ya 400. Aliyekuhamasisha kuvunja sheria ya ile ya uhalifu wa mitandao hayupo, umebakia wewe na shangazi yako na mama yako na bibi yako, mnahangaika mahakamani. Waliokuhamasisha hawapo. Mnanielewa vizuri?